E bana, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Stein TV. Langu jina ni Raj Classic ama unaweza ukaniita Baba Arish. E bana, leo tulitembelea sehemu ambazo wale dada zetu ama dada poa wanaojiuza. Ehe, tumeona walikitolewa katika maeneo hayo kulingana na serikali kutowataka maeneo yale, lakini pia tulizungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na wao, inaonekana pia walikuwa ni wateja wa hao dada poa na walikuwa na haya ya kusema. Hebu tuwasikilize.
Tunalalamika kwa sisi walala nje tuseme, au sio kuwa na wanawake. Hii ni kipozeo chetu sisi wale, au vipi? Tusipate vishawishi vya nje kumbaka mwanamke, kumbaka ukitoa 2000 yako, 3000 yako, au sio bwana, unatoa gumu wako, maisha yanaendelea. Sasa mwisho wa siku tutabaka tu, mwisho wa siku tutabaka tu.
Yaani itakuwa vipi? Yaani ndio kama hivyo, mwisho wa siku naweza shanga tukabaka, au sio bwana?
Sisi wagumu sio au vipi?
Kwa sababu sisi, au sio bwana, tunatafuta hela, au sio bwana?
Kuna haki zetu za msingi au vipi?
Tunaenda, au sio bwana, pale tunatoa hela zetu, sio kwamba tunakamata na tunatoa hela yetu na zenyewe na mambo na tunaridhika tu.
Kuoa tuna sifa, kuoa hatusifa. Sikia, haturuhusu. Inabidi kuoa kila kitu. Tunashauriwa uoe ndugu. Si ndivyo bwana?
Hata nashauriwa tuoe ndio, naweza kwa nyumbani na mke, lakini sasa kwa sababu ya sisi wanaume tulivyo, mke wangu nyumbani namwacha, nakuja piga kimoja nenda ofisini.
Tumeona serikali imewatoa madada poa katika nyumba ambazo zilikuwa hazistahiki wao kuuza miili yao pale. Wewe unaliongeleaje?
Actually ni jambo zuri, maana ukiangalia mtaani hivi jinsi walivyokuwa wanaishi vile nini, inakuwa haileti maana, kwa sababu wengi sana zile nyumba zinakuwa ni sehemu za mitaani. Kwa hiyo chukua watoto yani wanajifunza nini kupitia wao. Kwa hiyo mimi naona serikali kufanya jambo kama hilo nilikuwa ni zuri tu, kwa sababu tunawatengenezea nini mazingira watoto, kwa sababu ndio hao ambao tunaona wanaishi umo watoto wanakuwa. Kwa hiyo obvious kuwa wanajifunza kitu kutoka kwao. Kwa hiyo inakuwa ndio maana siku hizi tunalalamika watoto siku hizi hawasikii, umalaya umeongezeka mtaani. Ukiangalia source ni hiyo, kwa sababu watoto wanaona pia.
Sie.
Ndio.
Nashukuru.
Asante sana.
E bana, kama ulivyomsikia maoni yake ni hayo. Je, nini maoni yako? E bana, ulikuwa nami Raj Classic ama unaweza kuniita Baba Arish. Tukutane wakati mwingine.
Usikose kuangalia Mtaani Kwetu.